Tuzungumzie tu wakati V nakuelewa, nakuelewa,
Ah, ah, ni hivi sisi, ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, sisi wanaume, unasikia bwana, sisi wanaume unatakiwa ujue wanaume wako, alafu umthamini mwanaume mwenzako ambaye ni baba yako.
ndio, nakuelewa baba, ndio.
Yaani ukishaona udhaifu wako ujue kumbe udhaifu wangu ndio wa baba yangu, kumbe baba anatakiwa nimthamini.
Lakini sasa hivi Diamond anamhudumia baba yake.
Eh, kweli
Wameshamaliza tofauti zao, anamhudumia.
sio ile mamake anasema babako huyu, babako ndio yule, babake sio yule.
Anamhudumia sasa hivi.
Na kweli eh?
Lakini bado tunajua kwamba ni baba yake mlezi, sio baba yake.
Ahadi. Ndio.
Eh?
Ndio.
Anamhudumia babake mlezi. Yule jamaa yule wa mwanzo amemtelekeza.
Yule sasa ndio alisaidia tu familia.
Eh? Jamani, unajua akina mama hawa nyinyi akina mama, hii tabia kumwambia mtoto babako sio huyu ni yule, babako sio huyu ni yule.
Sio wote.
Sasa Diamond ajifunze, yani ajifunze, kwa sababu hata watoto hao wanaozaa hawa nao kuna siku ataambiwa baba yao sio Diamond.
Mimi nadhani jambo la kawaida kabisa la kueleweka ni kwamba kulikuwa kuna baba yao mzazi na inasemekana mzee Abdul ni baba yao mlezi.
Okay. Aha.
Diamond ana ndugu zake ambao ni kina Ricardo na Tosi.
Hayo maneno ya mwanamke.
Ukiwaona, samahani, ukiwaona kuanzia kuongea vigugumizi vyao. Kuna siku alikuja Ricardo ofisini kwangu, huwa kuna masuala yetu ya kifamilia. Jinsi alivyokuwa anaongea nikamwambia, mbona unaongea kama Nasibu? Na kipindi hiko bado alikuwa hata hajatambulishwa kwamba yule mzee Abdul sio baba yao. Kwa hiyo wale watatu ni ndugu, baba yao mmoja, lakini mzee Abdul ni baba mlezi na baba mlezi naye ni baba. Kwa hiyo mi naona tusiwalaumu wazazi, tuangalie tu imekuwaje. Though inafahamika kwamba alimpangia V wakati V amegombana na Kiredio, na sasa V amerudi kwa Kiredio, Nasibu naye pia yuko na Zuchu. So let's make this clear hivyo.
Tuweke hivyo, sio?
Okay, issue ni kwamba ukimpangia mtu lazima uingie, ndio kanuni moja.
Hivyo sawa sawa.
Yeah.
Kwa maana hapo wewe umesema kuwa Diamond alimpangia V kipindi ambacho V na Kiredio wana ugomvi. Kwa sasa hivi mahusiano ya Diamond na V yamekaaje labda baada ya V kurudi sasa kwa Kiredio?
Mimi nadhani mahusiano ya Diamond na V kwa sasa, mkiniuliza amekaaje, mi nitawaambia ngoja tusubiri arudi kutoka Dubai.
Wewe kesha pangiwa nyumba, unauliza swali gani?
Ah, si ndio anasema amesharudi kwa Kiredio,
Mwenzangu.
Anarudije kesha pangiwa nyumba na bosi na tajiri?
kwa mwanaume wake kwa mujibu wa watu sasa.
Eh?
Amerudi ndio kwa Kiredio, lakini issue ni kwamba amepangiwa. Sasa ndio maana nasema wacha tuone.
Kwa mujibu wa Maimartha Jesse, amezungumza na waandishi wa habari kuhusiana na kile ambacho kinaendelea baina ya Vee pamoja na Diamondplatnumz, na inasemekana kwamba Vee amempangia nyumba, amini Diamond amempangia nyumba Vee na.